Yetu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Dakika hizi chache mwambie Bwana kitu katika sabato ya leo. Dakika hizi chache mwambie Bwana kitu katika sabato ya leo. Na katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 16 mstari wa 11 neno la Bwana linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 wapo watu waliogundua siri ya fungu hili. Tasoma fungu la 27 mpaka fungu la 30, taishia fungu la 29. Nasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, ukisoma hapo juu, alikuwa ametoka kumfufua kijana. Bwana Yesu asifiwe. Na habari zake zilikuwa zimeenea, na yamkini hawa wapendwa walikuwa wamesikia habari hizo. Na anasema Yesu alipokuwa akitoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakapaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia nyumbani walimwombea. Wakaendelea kumwambia, uturehemu mwana wa Daudi. Na Yesu akawaambia, je, mnaamini naweza kufanya hili? Asubuhi hii swali hilo analiuliza tena kwako na kwangu. Je, unaamini shida yako anaweza kaitatua? Je, unaamini lile jambo fulani ambalo wiki hii ulikuwa unapambana nalo? Huenda tangia Januari, Februari na sasa tuko Aprili. Je, unaamini asubuhi ya leo katika nyumba hii anaweza? Anasema kwa kadri ya imani yako pokea. Kwa kadri ya imani yako pokea. Kwa kadri ya imani yako pokea. Na asubuhi ya leo tunaporudia huo ubeti wa kwanza, karibu sana. Ukiwa una jambo ambalo unasema natamani kupokea siku ya leo, kwa kadri ya imani yangu utapiga hatua ya imani na pasta atakuombea. Karibu sana, karibu, karibu sana. Tasimama. Kama una jambo unasema ninapiga ile hatua ya imani kupokea kwa kadri ya imani yangu, utapiga hatua kuja mbele. Mtumishi wa Mungu atakuombea. Ewe nawe unilinde nisitengwe nawe. Usiogope, maana changamoto tunatofautiana. Ukiona jambo lako ni zito, linahitaji hatua imani, sogea mbele. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa Na Bwana, na wengi mambo yao yamebadilika. Bwana yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Pokea kwa kadri ya imani yako katika Kristo Yesu. Amen.
Bwana Yesu, tunakuabudu, tunakusifu, tunakushangilia. Tumekukimbilia, maana wewe ulisema hakuna aliyekuja kwako ukamtupa. Uliposhuka chini duniani, misheni ya kwanza uliyoifanya ni kugusa maisha ya watu. Kabla hujanena neno la rohoni, uliwanenea neno la baraka la maisha yao, ya uchumi wao na afya zao na huzuni zao. Ulishughulikia social life, ndipo ukawaonyesha Baba wa mbinguni. Nasi Mungu tuko duniani na tuna nyama na damu, na katika nyama na damu hii ina mahitaji mbalimbali ya nyama na damu. Nawe Yesu leo umeshuka kabla ya neno la uzima la kiroho. Leo unatutangazia baraka za mwili, baraka za uchumi, baraka za uponyaji na afya tele. Yesu, tunapokea kutoka kwako. Wewe uliyefufua wafu leo ufufue Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Fufua matumaini ya watu wako yaliyopotea na yaliyokufa. Wako watu waliokata tamaa, ambao hawajui kesho yao itakuwaje. Wako watu ambao walishaachwa na kutelekezwa, hawajui nani wa kumfariji. Yesu, wewe uliyeshuka ukazaliwa katika tumbo la Mariam, zaliwa leo ndani ya kila mtu anayekuhitaji Bwana. Tunahitaji faraja yako, tunahitaji uponyaji wako, tunahitaji mibaraka ya kiuchumi, tunahitaji kukubalika na kuheshimiwa na kuheshimishwa, tunahitaji kuwa na furaha na amani, tunahitaji kujazwa mahitaji yetu yote ya kimwili. Bwana, achilia baraka zako kama ambavyo mvua inanyesha, maji haya yanaposhuka yakabadilishwa yakawe maji ya roho, maji ya uzima, yatakayojaza kila mmoja haja ya moyo wake, yatakayomshibisha kila mtu haja ya kile anachokitamani. Hatimaye Bwana, wagonjwa wote waliokuja leo wakapone kwa jina la Yesu. Natangaza wagonjwa wote wapone kwa jina la Yesu. Natangaza wagonjwa wote wapone kwa jina la Yesu. Na kutangazia ya kwamba umepona kwa jina la Yesu aliye hai. Umepona, ondoka leo na muujiza wako wa kupona. Hata kama ulikuwa umeshaandikiwa ya kwamba una kensa na unakwenda kukatwa mguu, unakwenda kukatwa ziwa, unakwenda kukatwa kitu fulani, nyama inatolewa, natangaza ya kwamba yeye aliyeumba anaumba seli mpya ndani yako. Pokea uponyaji kwa jina la Bwana. Pokea uponyaji kwa jina la Bwana. Kila aina ya magonjwa na udhaifu ipone kwa jina la Yesu. Baba, natangaza kufunguliwa mibaraka ya kiuchumi kwa watoto wako. Kila anayetamani kufunguliwa amefunguliwa kwa jina la Yesu. Kila anayetamani kufunguliwa amefunguliwa kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu, uchumi ni wa muhimu. Hatuwezi kukuabudu bila kuwa na uchumi. Bwana, tusaidie, tufungulie milango iliyofungwa kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana, na watangazia watu wenye huzuni leo wakapate furaha. Na achilia furaha katika jina la Yesu aliye hai. Pokea furaha ya Bwana.
Na watangazia wanafunzi wote ambao Mungu wako kwenye mashule, secondary school, high school na colleges, ya kwamba Bwana aliyesema mtakuwa vichwa na si mkia, leo nawatangazia kuwa vichwa. Pokeeni baraka za Bwana wote katika jina la Yesu. Baba, wako katikati yetu hapa watu ambao wameoana hawajapata mtoto. Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwakani wakati kama huu, wewe ambaye huna mtoto utapakata mtoto. Lakini katikati yetu wako mabinti zangu wamekaa muda mrefu hawajaolewa, wala hakuna anayewatamkia kuhusu kuolewa. Nami natamka ya kwamba mwakani wakati kama huu utakuwa umevaa shela. Baba, asante. Wako wanaume vijana wenye hofu kubwa ya maisha, wanaogopa hata kuoa, na kutangazia wewe mwanaume kijana ya kwamba Bwana amekupa mamlaka ya kumiliki ili uweze kuoa. Fungukiwa milango yako iliyofungwa, fungukiwa milango ya kiuchumi na baraka zako. Pokea baraka za Bwana. Asante Mungu, libariki kanisa la Mikocheni na mipango yao yote ya mbeleni na programu za makambi zinazokuja mwezi wa 6 zikainuliwe na kutukuzwa machoni pako. Wawezeshe watu wako wakafanikiwe kiuchumi, ili Bwana makambi yaende vizuri. Asante kwa yote Bwana, tupatie sasa ibada njema katika jina la Yesu. Kanisa liseme amina.